Ewe Mungu muumba wa vyote, ninaomba unifundishe.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ametupa mimi na wewe katika namna ya kipekee sana. Mungu ametukirimu uweza wake, hekima yake, maarifa yake, lakini kikubwa sana ametuhurumia na kutupa rehema zake kwa kutusamehe makosa yetu. Ndugu msikilizaji, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, na ile kweli ya Mungu haimo mioyoni mwetu. Kimsingi sisi ni wadhambi, ni watu ambao hatufai mbele za Mungu, ila kupitia Kristo na kupitia toba na maungamo tunapata nafasi ya kupokea msamaha wake Kristo. Mungu, ninaomba utusamehe kwa yale ambayo tumetenda kwa maneno, kwa matendo na mawazo, na tumekukasirisha mara kwa mara na tukastahili adhabu yako. Ninaomba utuhurumie na kutuponya katika jina la Yesu Kristo mwana wako mpendwa. Bwana, tumeomba tukiamini, amen. Ndugu msikilizaji, ikiwa umepokea kwa imani ombi hili, nikusihi sasa, nikukaribisha sasa kuweza kusikiliza neno la Mungu ambalo ni marudio ya mahubiri ya siku ya Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 5, na mahubiri haya yanatukumbusha mambo kadhaa yakiwemo jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kutushuhudia juu ya kweli na juu ya dhambi, lakini pia anatuonya juu ya yale tuliyokosea ili turejee kwake. Karibu uweze kusikia mahubiri haya yaweze kuwa ni sehemu ya kukufundisha, ya kukuimarisha katika maisha yako. Na tuanze Morning Glory hii katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tuombe. Mungu wetu, asante kwa ajili ya siku hii. Tunakurudishia utukufu na heshima katika kiti chako cha enzi. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, ni mwingi wa rehema. Asante kwa kuwa Mungu unatujua. Asante kwa kuwa unatupenda. Ninaomba wakati tunapoenda kusikia neno lako la uzima, ninakusihi useme nasi, tuko tayari kukusikia. Tuko tayari kupokea mkate wa kiroho, chakula cha kiroho, nguvu ya kiroho na maarifa ya kiroho. Sema nasi Mungu katika lugha inayoweza kueleweka. Tutakapopata nafasi Mungu ya kukusikia, mioyo yetu ikapokee neema yako, ikapokee nguvu mpya, ikapokee uweza wako katika jina la Yesu. Ni machache haya tumeomba, lakini tuna imani ya kwamba umetusikia. Amen. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo tutasoma neno tukiwa tumesimama kutoka waraka wa Warumi mlango wa 12 ambalo linaenda pamoja na kauli mbiu yetu ya Renew, Rejoice, Reconnect. Tutasoma Warumi 12 mstari ule wa 5, nami nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Amen. Na tuketi. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupungiane mikono, ishara ya amani na kutakiana amani katika maisha yetu. Amen. Ndugu zangu, katika siku ya leo ninamshukuru sana Mungu kwa neema yake. Ninamshukuru sana Mungu kwa kibali ambacho ametupa siku hii ya leo. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ulinzi wake na upendo wake katika maisha yetu. Ni miaka 15 ambayo imepita tangu Mungu alipowapa watu wachache nafasi ya kusikia sauti yake, nafasi ya wito wa kuanzisha ibada, ya kuanzisha chombo kinachoweza kuhudumia mioyo yetu. Nafahamu kabisa viko vitu vingi, viko vyombo vingi vinavyohudumia maisha ya watu katika namna ya kimwili. Lakini mwaka 2009 watu wachache walipata wito huu wa kuanza Kukijenga na kukilinda na kukiongoza chombo kinachoitwa Ibada ya Kiswahili, kuhakikisha ya kwamba watu si tu wanakutana kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kusocialize, lakini pia kwa ajili ya kumtukuza na kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asifiwe sana. Naomba tuwapigie makofi wale waanzilishi wote ambao Mungu aliwapa nafasi ya kuanza kazi njema ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndugu zangu, katika jambo lolote ambalo huwa linaanza lenye mwanzo wao wote, halijawahi kukosa kuwa na changamoto kwenye maisha. Halijawahi hata siku moja kukosa changamoto. Na ninafahamu sisi ni mashahidi katika umri wa wengi tuliopo hapa, kati ya mazuri yote ambayo tumewahi kukutana nayo katika maisha, lakini hayakupatikana hayo mazuri kwa urahisi. Ziko changamoto ambazo tumepitia mpaka hapa tulipofika. Yako mambo magumu sana, na wakati mwingine ni mambo mazito, wakati mwingine ni mambo ambayo yalikatisha tamaa, wakati mwingine ni mambo ambayo yalifika hatua yalituvunja moyo, wakati mwingine ni mambo ambayo yalituumiza, wakati mwingine ni mambo ambayo yaliondoa amani, na yamkini yako na mambo ambayo yalitufanya hata tusisalimiane, na yawezekana yako na mambo ambayo yalitufanya hata tusikutane tena, kwa sababu katika maisha ziko changamoto nyingi. Kuombe dada Hono uendelee na kazi yako pale tafadhali. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninapozungumza haya maneno, ninafahamu kabisa changamoto sio tu kwamba ziliwapata ambao hawakuwa viongozi, lakini changamoto pia ziliwapata waliokuwa viongozi, hata waliokuwa wanaongozwa. Tuna shuhuda nyingi tumezisikia tukiambiwa jinsi ambavyo ibada ya Kiswahili ilianza. Tuna shuhuda nyingi tukiambiwa jinsi ushirikiano na mshikamano ambao ulikuwepo. Tuna shuhuda nyingi tukiambiwa jinsi ambavyo watu walikuwa wanamisi kwenda ibadani kwa sababu ya kukutana na kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu. Ndugu zangu, niwaombe. Ninaweza nikasimama mbele yenu kama mchungaji, lakini natamani sana, hii ni sauti ya Mungu kabisa, niwaombeni tumrejee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawaombeni tumrejee Mungu. Si kwamba hatumwabudu, lakini kumrejea Mungu ni pamoja na sisi kuwa ndugu katika Kristo, ni pamoja na sisi kuwa viungo katika Kristo. Ndio maana Paulo anaandika akieleza ya kwamba sisi kila mmoja ana faida kwa mwingine, kila mmoja ana faida kwa mwenzake. Unaweza ukaona kwamba pengine una faida kwa sababu wewe ni mke wa fulani au ni mume wa fulani, lakini nje ya ndoa yako, nje ya familia yako, kumbuka yuko ndugu katika Kristo, yuko dada yako, yuko kaka yako, yuko mtoto wako, yuko mtu ambaye anasubiria msaada wako, upendo wako, furaha yako, amani yako, utu wako, heshima yako. Ndugu zangu, niwaombe sana, haitakuwa na maana ya kusherekea miaka 15 ya safari ambayo haitakuwa na tija tunakoelekea. Haitakuwa na maana tukusanyike leo alafu siku nyingine tunakutana na mambo ambayo pengine yanavunja moyo. Haitakuwa na maana. Niwaombeni, kama vile ambavyo tunafahamu tunashikamana katika mambo mengine ya furaha, ya majonzi, tushikamane hata kwenye mambo ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushikamane sio kwa sababu tunataka kuwaonyesha mataifa ya kwamba sisi pengine ni Wapentekoste au sisi ni Waroma au sisi ni Waluteri au sisi ni Waanglikana. Hiyo haitusaidii chochote. Tushikamane kwa sababu tuna safari ya kwenda mbinguni. Tuna safari ya kufika mwisho ambako tutapumzika baada ya tabu ya maisha ya dunia hii. Haitakuwa faida yoyote ndugu zangu tukakutana kila Jumapili, tukaitwa ni wana wa IK, tukaitwa ni Wakristo, lakini tusiishi maisha ambayo Kristo alitaka tuishi. Na wengi wanadhani labda ni maisha ambayo wanataka kila siku unatembea njiani unanena kwa lugha, au maisha ya kuonyesha kwamba mimi ni Mkristo sana kwa sababu ya namna ninavyotembea. Hayo sio maisha tunayozungumza, ni maisha ya kujua ndani yako yuko Kristo.
Iwe ni usiku, yuko Kristo. Iwe ni asubuhi, yuko Kristo. Iwe ni jioni, yuko Kristo. Na ndio maana Biblia inatuambia wazi ya kwamba sisi ni viungo. Hauwezi ukawa kiungo ndani ya Kristo na Yesu asiwemo ndani. It is impossible. Hauwezi ukasema mimi ni kiungo cha Kristo kwenye mwili wa Kristo, alafu ukafika mahala huyo Kristo mwenyewe hayuko. Ndugu zangu, niwakumbushe, usije ukafikiri tunamhitaji Yesu kwa sababu ni wakamilifu. Tunamhitaji Yesu ili atukamilishe maisha yetu. Utakuwa unajidanganya sana. Utakuwa unajidanganya sana ukidhani kwamba unaye Yesu kwa sababu ya kumfanya Yesu awe wa kwako. Yesu yupo kwa ajili ya kutukamilisha mimi na wewe. Wakati nazungumza nikasema hata na mimi nina madhaifu. Ogopa sana mtu ambaye anadhani hana madhaifu kwenye maisha yake. Ogopa sana mtu ambaye anadhani amekamilika, ni hatari. Hakuna ulimwengu wa wowote wa aina hiyo ukamkuta mtu ambaye amekamilika nje ya anayeweza kukamilisha. Nje ya Yesu hakuna chochote. Ndugu zangu, niwaambieni, tunaweza tukajua hata kuongea lugha hata saba, tunaweza tukawa na hela, tunaweza tukawa tunaishi nchi mbalimbali, tunaweza tukawa na elimu, lakini niwakumbushe, tumrudie Mungu na elimu zetu. Tumrudie Mungu pamoja na kujulikana kwetu. Tumrudie Mungu pamoja na nafasi ambazo tumepewa, fursa mbalimbali ambazo Mungu ametupa. Acha tumrudie Mungu, tumtumikie yeye tukiwa tunaendelea na kazi zetu, tukiwa tunamtumikia yeye, tukiwa tunaendelea na maisha yetu, tukiwa tunamtumikia yeye, tukiwa na tumaini ndani yake. Angalia maisha yako jinsi ambavyo yawezekana watu uliowategemea sana, uliodhani ni marafiki sana, yawezekana wamekugeuka, lakini nakuhakikishia Yesu hawezi kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Imagine kama wewe ni mkono kwenye mwili wa Kristo. Imagine kwamba wewe ni macho kwenye mwili wa Kristo. Nimechukua kama mfano, kipi ni cha thamani sana kuliko mwenzake? Vyote ni vya thamani. Naomba muangalie jirani yako, mwambie sikujua kwamba na wewe ni wa thamani. Na nikusihi sana, kwa sababu kwenye safari hii ambayo tunasema tuungane tena, tufanye matengenezo tena na tuweze kufurahi pamoja. Hatuwezi kufurahi kama kuna mmoja wetu ambaye anadharau mtu mwingine. Haina maana. Ndugu zangu, hata ungekuwa mnene kiasi gani, hata ungekuwa ni mrefu kiasi gani, bado ni mwanadamu wa kawaida tu. Hata ungekuwa na digrii 7, hata ungekuwa na digrii ukazidi mpaka thermometer, hata ungekuwa nayo hiyo, lakini nikuambie, katika maisha yako wewe ni mwanadamu tu, unamhitaji Mungu kama watu wengine. Nikusihi sana wewe ambaye umekuwa na kawaida tangu mwaka huu ulioanza, umekuwa na kawaida ya kuwatazama wenzako kama vile ni takataka kwenye maisha. Mungu akusamehe sana. Hujajua ya kwamba huyo unayemuona ni wa kawaida, ni mtu ambaye anadharaulika, ni mtu ambaye unamuona hana thamani, lakini ipo siku thamani yake Mungu ataikuza na utashangaa. Angalia wale watu ambao pengine walikuona ni wa kawaida, unatembea kwenye umande wakati uko kule nyumbani, unatembea kwenye mazingira magumu, familia yenu pengine uchumi wao ni mgumu, hali hata jinsi ulivyosoma umesoma kwenye mazingira magumu. Angalia jinsi ambavyo Mungu amekubadilisha in the very short time. Mungu amefanya mabadiliko ya ajabu kwenye maisha yako. Ndugu zangu, usimdharau mtu. Yesu anatufundisha ya kwamba mimi na wewe tunategemeana katika kuhakikisha mwili wa Kristo unatunzwa na kuheshimiwa. Tutashangaa sana kumkuta mwana, nitakushangaa sana kukukuta mwana YK unamsema vibaya mwenzako. Tutashangaa sana. Unapata wapi ujasiri wa kumsema vibaya ndugu yako? Unapata wapi nguvu za kukaa masaa na masaa ukimwelezea mwenzako mabaya, ukimtakia mabaya, ukitaka kumweleza kwamba na mimi nilipataga shida sana, ngoja na yeye akione? Unapata faida gani?
Wako watu mpaka sasa hivi hawataki hata kuwasiliana na watu wa kule nyumbani. Wanasema kwanza ni wasumbufu hao watu. Wako watu katikati yetu ambao wakipigiwa hata simu anajifanya kama yuko busy. Wako miongoni mwetu ambao hata ile kumtazama mtu anavyomwangalia mtu ni kama vile anampandisha na kumshusha kiasi ambacho ni kama yeye ana thamani aliyozidi kuliko. Ndugu yangu, Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 unasema hivi, na tufanye mtu kwa mfano wa Mungu. Huyo unayemwona wa kawaida ni mfano wa Mungu kama wewe jinsi ulivyo mfano wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aliye mwaminifu atusaidie. Nafahamu kabisa kauli mbiu hii haitakuwa na maana kama katika maisha yetu hatutaamua kujikomiti kuanza safari mpya. Mimi na wewe ndio candidates wenyewe ambao tunaweza tukadeclare and commit ourselves and say today we are going to start a new journey. We can do that if we want to do that. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisema renew, rejoice na reconnect, it means a lot. It's not only just a statement, it's not a slogan. This is responsibility that we need to encounter ourselves and encounter ourselves and say, God help us. We cannot do by ourselves. Bwana Yesu asifiwe. It is our duty. It's our duty to begin a new journey. Wherever we want to go. Tunataka tufike mbali. Sijui ndugu zangu, tunataka kufika mbali, amen? Tunataka kwenda mbali, si ndio? Tukutane siku moja tufurahie kwamba haya ni matunda. Hata vijana wetu wanapokuja waje waseme hawa kweli walipanda mbegu ya Kristo ndani yao. Itakufaidia nini leo ukamaliza kazi yako ukaanza kuwa mzee, kijana wako uliyemwacha huku nyumbani, huku nyuma hajui hata hilo kanisa ulikuwa unaenda inakusaidia nini? Mungu atusaidie sana. Siwasemi kwa maana mbaya, lakini natamani Mungu atusaidie kwa sababu peke yetu hatutaweza. Safari hii peke yetu hatutaweza, tunamhitaji sana Mungu. Na pengine kwenye maisha yetu tumefika wakati ambao pengine ulijidharau, ulijiona you are not a part ya hii ibada. Nikwambie ndugu zangu, hapa hatufuati Uruteri, hapa hatufuati Uanglikana, hapa hatufuati Warasi, hapa hatufuati mapokeo. Tunamfuata Kristo ambaye ndiye kiongozi wa maisha yetu nyakati zote. Nafahamu tamaduni zipo, nafahamu mapokeo yapo. Hatuwezi tukayadharau, hatuwezi. Lakini jambo letu la kwanza ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. That is number one, Kristo kwanza, na mengine yote acha yafuate, lakini Yesu kwanza. Naomba Mungu akusaidie wewe ambaye umempersonalize Yesu kwamba ndio Yesu. Umewahi kusikia ile lugha anasema Yesu wangu? Kuna watu wameenda mbali zaidi ya kwamba wewe ukiwa na Yesu wako, yeye anaona wa kwake is better kuliko mwingine. Na wanajitahidi kabisa na kupambana kuonyesha ana wa kwake. Nikwambie Yesu ni wa kila mtu. Nafahamu wengine wanaweza kusema yule hafai, tunajua yule bwana anapiga tumnyweso kidogo, hafai yule. Mwache Yesu, anajua atamuokoa saa ngapi. Tunajua yule bwana ni mwongo, amefanya hivi na hivi na hivi. Acha Yesu anakarabati hata na wewe. Ndio maana uko hapa. Hii ni hospitali ya roho zetu. Na wewe una ugonjwa wako, una udhaifu wako. Yesu yuko hapa kutuhudumia wote. Wewe uliye mrefu, uliye mwembamba, uliye mweusi, uliye mweupe, Yesu yuko kwa ajili yako. No matter what, Yesu is there for everybody. Siko hapa ndugu zangu kuwaambieni habari za Yesu ambaye anachagua watu. Siko hapa kwa hiyo. Siko hapa kuwaambieni habari wa Yesu wa madhehebu. Siko hapa. Sio kazi yangu. Niko hapa kuwaambieni habari ya Yesu anayeokoa. Yesu aliyetufia msalabani, Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu, ambaye hayuko kaburini tena, wala sio habari ya historia yake, ni habari ya uhakika. Ndio maana hata leo mnaniona niko hapa, si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya Kristo.
Mungu atusaidie na atuwezeshe katika safari hii. We need to rejoice, we need to renew, and we have to reconnect. Through Jesus, everything is possible. Through him, everything is possible. Uponyaji is possible. Nguvu is possible. Injili is possible. Amani is possible. Everything is possible in Jesus Christ. Let us connect not to one another, only to one another, lakini to connect pia kwa huyu Yesu. Kama yule mwanamke pale kisimani ambaye anasema ukinywa maji yangu utasikia kiu tena. Niombeni kila mmoja ajiconnect kwa Yesu. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Wangu, nikumbushe wema wako, ewe Mungu wangu, nijulishe kosa langu, ewe Mungu wangu, nijulishe kosa